Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana, tunazungumza michezo. Mimi ni Sostenes Ndunguru, unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu ya Instagram kama Sostenes55. Niko na Mikoi Kisugu tupate kuzungumza na kuhusiana na timu yake, mwendelezo wao ligi kuu, lakini namna ambavyo ligi imeendelea kwenye raundi ya hivi karibuni. Wana Simba wamefurahi sana. Kisugu anazungumza nini, lakini anaiona timu yake ikitwaa ubingwa hasa baada ya wapinzani wao kudondosha alama tatu. Mzee Kisugu, tuko naye hapa, tutazungumza, tumsikie anasemaje. Kisugu.
Yes kaka.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama na afya njema. Mungu anaendelea kutenda na anaendelea kuonyesha uwezo wake. Kuweza kutugaia afya njema ni jambo la kumshukuru, lakini pia tutumie nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ndugu zetu ambao wameamka kidogo afya mgogoro, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtaji wa maskini ni afya. Ukiamka na afya alhamdulillah, maisha mengine yanaendelea.
Nimekuita mzee na wewe umeipokea?
Umri wangu sawa, mimi kuitwa mzee kwa umri wako. Wala hujakosea.
Sawa.
Kwa sababu wewe ni mjukuu, sio mtoto.
Kisugu.
Ndio. Wewe ni mjukuu. Na ukitaka kuhakikisha hili njoo nyumbani siku uje kuona.
Nije nyumbani eh?
Karibu sana.
Nakuja nione.
Kabisa, wala haina shida.
Kisugu, mpo kwenye bashasha, wiki ya furaha.
Tuko kwenye wiki ya furaha kwa sababu siku zote mshabiki kwenye timu yake akiona nikipata matokeo yeye anabaki kuwa na furaha. Kwa hiyo sisi matokeo yetu dhidi ya timu ngumu ambayo tunaamini kwamba ni timu moja katika timu ngumu Tanzania, tumekwenda kwao tumechukua point 3, kwa hiyo lazima tuwe na furaha. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kushukuru sana.
Nasikia mmefurahi Yanga kufungwa na Azam kuliko nyewe wenyewe kushinda.
Ya, tumefurahi. Hayupo mwana Simba. Matokeo aliyopata Azam akakosa kufurahia. Na hayuko mwana Yanga. Siku ya Simba anapata suluhu ya Coastal Union akalia. Hayupo.
Lazima mfurahi.
Ili kukamilisha utani wa jadi, hivyo vitu lazima vitokee. Yanga akiharibu Simba wacheke, Simba akiharibu Yanga wafanyeje? Asili ya utani ndio imeanzia hapo. Ukimwona mtu anakaa mbele ya mic hususan Mpenja TV anasema kwa nini Simba wanashangilia kushinda kwa Azam, huyo ni juha.
Na watu wanahoji.
Asili ya utani ndio hapo kutaniana, ili mmoja haribu mwingine afanyeje? Afurahi. Na ukitaka kujua huu ushahidi, msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, siku Simba anatoka draw na Coastal Union ya Tanga, nenda kaangalia kwenye clip zake nini aliongea. Huo ndio utani wa Simba na Yanga, utani wa jadi umeanzia hapo.
Mbona wao tena wanahoji?
Lakini haiwezekani, lazima wahoji wao, sio na maumivu, na mwenye maumivu natakiwa umsamehe katika yale ambayo anayotamka.
Na nyinyi mmeshawasamehe.
Hatujawasamehe.
Kisugu.
Kwani wanataka sisi tuwasamehe?
Eh?
She, kuna watu wamevamia mpira hawajui historia ya utani wa jadi wa Simba na Yanga wafanyaje ulipoanzia. Kama Yanga atakwenda kushinda, si ndio? Simba afurahie, maana yake nini? Utani wa jadi utakuwepo. Ili utani utaniane, mmoja afanye vizuri, si ndio?
Moja.
Mwingine acheke, mmoja afanye vibaya, mwingine afanyeje? Afurahi. Lakini ukimwona mtu analazimisha Yanga akifungwa dunia nzima iliye mpira huu haupo. Shemi, kwa mara ya kwanza siku ile jogo wangu nimemtunza zaidi ya miaka 6, ndio siku nilimchinja.
Kisugu.
Sinakwambia tena nimemla usiku.
Kisugu.
Nasikia Yanga anapigwa ngwa, mimi niko Mlandizi nikaenda hewani saa 4 hiyo dakika 45 kwa Tariki. Pa! Baba unasemaje? Nikamwambia kamata jogo mkubwa chinja. Kuna nini? Nikamwambia Yanga kafa huko. Akaniambia bila wewe hata mimi.
Kisugu bwana.
Ndio. Anambia mzee, kabla simu hujapiga nimeanza mimi.
Umechinja jogoo kabisa.
Kabisa. Tena ule jogoo sikuwa naambia msiweke na mchuzi. Ngoma ikausheni tu. Watu wa mjini wanasema mchomeni. Ngoma imechomwa eh. Kutoka Mlandizi mpaka kufika Kongowe ngoma imeiva na tia ndimu.
Nasikia uliila huku umeweka ile nyimbo yao umeifungaje?
Tena kilichonifurahisha zaidi, Mwamba kapiga lile goli.
Jibril yao.
Ile goli kuna mtu mmoja pale Newcastle alikuwa anacheza anaitwa Aspila, ndio alikuwa afunga magoli kama wewe bado Newcastle ile ya kina Edgar Davids hiyo, akina Alan Shearer, ya kina Aspila hiyo. Yule mwanaume kalalia hapo, akaingia kwa mguu wake wa kushoto kaiweka.
Kisugu bwana. Kisugu.
Yaani mimi shehe nikwambie ukweli tu. Watoto wangu wote nimeozesha, lakini kosa kuozesha. Yule jamani ningemlazimisha aje kuoa nyumbani.
Jibril Sillah. Bwana Kisugu.
Haki ya Mungu katika mtu mwakao alioleta raha Msimbazi. Yule mwamba Jibril Sillah.
Bwana.
Hey!
Jibri kaleta raha.
Kwanza yule kaita mambo mawili. Moja akawafunga Yanga, mbili kamfunga yule mnaosema sijui mishale nani, anataka nini yule?
Daka mishale.
Kumbe kiboko yake Jibril Sila akiweka ngoma kushoto imenasa. Alafu kaeka kule kule watoto wanasema mpotajia njiwa kule. Ngoma chali. Sasa hivi amegeuka mabondia wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Goli kafunga Sila, juzi nasikia wenyewe kwa wenyewe tu.
Simba mnafurahi.
Shehe, Yanga akiharibu kwetu sisi ndo raha. Na sisi tukiharibu Yanga kwake ndio raha.
Lakini wenzenu wanasema waharibu tena ndo mmewachochea.
Kutianga tianga mpongo tewe. Vamile mikongo we kuibalange mikongo. Kutianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo we kuibalange. Nyankela kashasema uwezo wao ushaisha. Hata hivi inateleza tu kama mlima vile Sekenke. Ah we.
Hii Yanga uwezo wake umeshaisha.
We kama mchezaji mpaka timu yake ya taifa hamuoni huyo mzima. Tena mchezaji professional kutoka nje.
Wenyewe wanasema wamempumzisha, kaitwa sana.
Hospitali gani umempumzisha? Au kwenye hoteli gani?
Au ndo mchezaji bora apumzishwe?
Tajua nyinyi hilo. Na wallahi namuomba Mwenyezi Mungu ili si tufurahi na mechi nyingine wadudu tena. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi atakubali dua langu, atafungwa tena. Mechi inayokuja hao wanapigwa mechi 4 mfululizo kwa uwezo wa Mungu.
Mechi inayofuata Tabora.
Bado sasa wewe Tabora jana kamuua mtu huko mapema. Wewe mchukulie poa tu.
Kisugu na enjoy.
Anawasubiri mzee akufanya hivi. Na nataka sifa ya kumwacha vizuri hivi.
Wewe ulisikia wapi hawajamwacha vizuri bwana?
Mimi sina kwambia za mjini hizo. Anaenda kufanya hivi. Atafunga goli la mguu. Sio goli kama alifunga Mukwala ile. Dakika 45 kasimama juu, unafikiri vile labda kashikiwa na mtu mwanaume kaganda tu.
Yuko juu hewani huko.
Che. Kuna muda mimi nawaambiaga ukweli watu. Ukweli huwa unachelewa. Kwa maana Waswahili wanasema ukweli unapanda nini? Ngazi. Uongo unapanda lifti. Ukichukua maforward wanne wa Yanga masweka typical, hakuna hata mmoja anaweza kufanana na Mukwala.
Bwana. Ngoja tuwataje bwana. Tuwataje.
Dube,
Dube, Baleke, Kennedy Musonda, Clement Walidi.
Baleke, Kennedy Musonda, Mpaka sasa hivi ninavyozungumza kwenye mechi ya 9 kwenye takwimu hamfikii Mukwala. Sio mimi. Masweka wote wanne kwenye takwimu hamfikii Mukwala.
Hujafika kwa Ateba?
Yaani hivi sio Ateba, vile yule nauma nani anaitwa yule mchezaji wetu yule. Bwa mdogo yule.
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka. Uwezo wa Valentino Mashaka uwezo kufanyisha na Dube. Kwenye takwimu kwenye mechi hizi, takwimu za mechi 9. Sio mimi. Takwimu za mechi 9. Hamna masweka wale wa Yanga wanne wenye magoli mawili nani? Mwenye yupo hapa taji, mimi natoa 20,000 yangu ya watu. Valentino Mashaka na goli 2. Kweli sio kweli?
Kweli. Na hapo katupia
Mukwala na goli 2. Kweli sio kweli?
Uko sahihi.
Ateba na goli 2. Na assist juu. Kuna watu wanatapeliwa mchana, shehe hawajijui, wameenda kununuliwa wale mabumbura. Sio masweka wale.
Bwana.
Masweka wako Simba. Quality player wako Simba. Na ndio maana kuna mshabiki mmoja wa Yanga mkubwa sana akiongea kwenye media anamzungumzia Fernandes Debora, anasema pale usajili wa sawa.
Hey! Na wanasema wanamtaka.
Sisi tuna watu wenye quality shehe. Mimi nataka nikupe hadithi moja. Mwaka jana, msimu wa mwaka jana 23-24 kwenye mechi ya 9 Simba tulikuwa tumeshinda magoli 17, tumeruhusu magoli 11. Hiyo ligi ya mwaka jana goli 17 tumeruhusu goli ngapi? 7. Goli 11 tumeruhusu. 23, 24, 25. Mechi ya 9 mwanaume kapiga goli 18 karuhusu 3.
Goli 3 tu karuhusu.
Safari nzuri mbaya hiyo.
Safari imewaka.
Tunakwenda kuchukua ubingwa.
Sasa hapo ndio mahesabu magumu sasa.
Na moja tu ni waombe wana Simba. Kumbukumbu zangu na rekodi zangu. Mwaka jana Mechi ya 9 kwa pointi tulikuwa pointi hizi 22 tofauti wa magoli na mwaka huu. Lakini kwa bahati mbaya mwaka jana tunakwenda kucheza mechi ya 10 tulikwenda kucheza na KMC. Maana yake tulikwenda kutoa suluhu ya 2-2. Kuna kitu wana Simba natakiwa niwakumbushe. Hizi rekodi si tunakaa nazo ili kuja kuwakumbusha watu ili tuendane na taswira sahihi ya mambo. Kama mwaka jana mechi ya 9 tulicheza, mechi ya 10 tulicheza na KMC tukapata suluhu, na mwaka huu tunakwenda mechi ya 10 tunakwenda kucheza nani? Na KMC.
KMC.
Wana Simba tuamke, tunakwenda kucheza mechi ngumu ili historia ya mwaka jana isijirejee.
Lazima muwe macho.
Mimi nasema ili mradi wana Simba fanyeje? Waamke. Na ndio maana kwamba kuweka rekodi zina kumbukumbu. Kama unakumbuka mwaka jana tunamaliza mechi hiyo, ndio Juma Mgunda anatangazwa kwa kocha wa Simba, tunakwenda naye nje usiku, suluhu 2-2 na KMC. Anatangazwa saa 4 ya usiku, kaenda kutangaziwa airport, anakula ndege, anakwenda kumuua mtu goli 2 kule. Juma labda ni Mgunda master. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kesho tuende kucheza mechi nyepesi. Moja ni mechi ambayo inaturudisha kwenye kumbukumbu mbaya. Wewe mbona unachukia sosi?
Mimi sichukii na kusikiliza.
Yaani mimi nawakumbusha wana Simba, wewe unachukia. Naona kama unakuja.
Kisugu. Mbona unanitia ubaya?
Unajua kwa nini nasema hivi? Hakuna hata siku moja mtaalamu wa kuangua nazi asijue nazi iliyokuwa juu. Yaani mtaalamu akikaa hivi akaangalia, anajua ile dafu, anajua kile kidaka, anajua ile nazi. Usiumie ndo mambo shehe.
Una maana gani Kisugu?
Naona unafinya finya macho wakati mimi nawakumbusha wana Simba. Wewe unataka mimi niwakumbusha? Nawakumbusha kwa sababu dhamira na nia yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda kuchukua ubingwa. Na aina ya quality ya wachezaji wa Simba, namna sisi tulivyojipanga, inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua ubingwa huu.
Wa ligi kuu shina Yanga nao nautolea macho kweli kweli.
Huu. Huo ndio mpira, sio Yanga tu, hata JKT Tanzania wanaotolea macho.
Juzi juzi nilikuwa
Na katika maisha kila mmoja anaishi maisha yake ya kuchagua, na ndio maana hapo ukiangalia wanadamu wote hapa tumevaa mashati kila mtu ya kwake, fulana kila mtu ya kwake, zifanani. Leo ukimhoji msemaji wa JKT atakwambia bingwa nani?
anapambania ubingwa.
Leo Zaka za kazi yule. Jana kawaambia jamaa nasikia wanatembea na nini? Pitu, so mimi sijui. Hivi pitu ni dawa eh? Au pitu ni nini? Wewe nisaidie, unajua mimi sijasoma soma kidogo.
Kisugu ndio ubaya.
Sio mimi, sikutia ubaya. Kaandika Zaka za kazi wewe unajua kwa sababu mwandishi, unajua mambo mengi kuliko mimi. Nakuuliza pitu ni nini? Kwa sababu ile jambo mimi nimelitafuta toka jana sielewi maana yake mpaka leo.
Watazamaji watatusaidia.
Wewe hujui?
Mimi sifahamu.
Kwa hiyo sosi na watazamaji wako Mpenja TV. Waswahili wanasema kila mvuta kamba anavutia kwake. Hii maiki ukimpa mtu Azam atakwambia bingwa Azam. Hii maiki ukimpa mtu wa JKT Ruvu Tanzania atakwambia bingwa Tanzania. Hii Ruvu ukimpa mtu wa Simba kama mimi nakwambia bingwa, ndio mpira. Ukimwona mshabiki mechi ya 7 mechi ya 8 anatoa ubingwa kwa timu nyingine, huyo ana shida kwenye akili, kwenye mindset zake.
Hayuko vizuri. Kuna remix moja ameimba Tunda, uliona? Tunda mkorofi sana.
Sio ukorofi shehe. Mimi nimesema na nitaendelea kusema.
Unatoa na miwani kabisa.
Kwanza bahati nzuri huyu unataka kumzungumzia, mimi namuweza kwa sababu yeye Makonde, mimi Mdengereko. Katika vitu duniani amefeli yule Makonde alioimba Yanga inafungwaje, yule kafeli.
Bwana.
Msanii we kioo, tengeneza nyimbo watu waje kuisikiliza baadaye. Tengeneza nyimbo itaishi. Ukimwona msanii anatengeneza nyimbo aishi, huyo hana sifa kwa nani? Msanii. Sasa ile nyimbo Yanga inafungwaje, inaisha au ishakufa? Sasa hivi wewe toka usikie toka juzi, mtu wa Yanga gani umepita umesikia ka switch radio yake kaeka nyimbo Yanga inafungwaje? Inafungwa. Kaka hapo alikuwa anapiga sarakasi Yanga itafungwaje? Kuna wengine wakaja na staili yao wakasema Yanga TBS. Maana yake sasa hivi TBS ilishakufa, maana yake hata
Walikuwa wanasema Yanga ndio inapima ubora.
tutafute watu wengi.
Walikuwa wanasema kwamba haonekani.
Wallahi mimi nataka niwaambie watazamaji wa Mpenja TV.
Najua marafiki zangu, maswaiba zangu, mashabiki wa Yanga, hakuna mtu mwenye furaha kama mimi. Mimi na furaha sana tena. Na furaha mno.
Tangu Yanga afungwe.
Na inshallah atafungwa tena.
Yaani unachofurahi kunaona wanafungwa tena.
Wanafungwa tena.
Hujafurahi kufungwa tu na Azam.
Tena nawaambia ndugu yangu Max yule.
Mpia au?
Ano. Lax.
Lax.
Aeke kile kijimbo kile na kisongi chake, Yanga inafungwa tena. Hiyo nyimbo inaishi. Sio sawa sawa nyimbo alotuma nga Harmonize yule.
Simba mna furaha.
Kwani wamenuna?
Mimi sinafanya kazi, nafanya kazi. Nafanya kazi naona furaha mimi, kwa nini ninune?
Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba bado tuna safari ndefu. Tuendelee kupambana. Tuendelee kusupport timu yetu. Ligi ni marathon. Ndio kwanza tunakwenda kucheza kwenye mechi ya 10. Bado ubingwa uko free. Atakayefanya vizuri zaidi ndio anaweza kufaidika kwenda kuchukua ubingwa. Lakini mimi naamini nia yetu wana Simba na dhamira yetu wana Simba kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo tulivyojipanga, Mungu atatukubalia dua zetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na kesho usisahau, kama nilivyosema, rekodi ya mwaka jana inaonyesha mechi yetu ya 10 tulicheza na KMC tukaenda suluhu ya 2-2. Kwa hiyo tusichukulie mechi nyepesi. Moja, kwanza tuishi katika kumbukumbu iliyofanyaje iliyopita, kwamba hawa mwaka jana tulicheza nao tena katika muda kama huu, katika wakati kama huu. Na kibaya zaidi tunakwenda kucheza katika eneo lao, japokuwa kikanuni sisi inaonekana kwamba tutakuwa nini wenyeji, lakini kiuasilia wao ndio nini wenyeji, kwa sababu ndio wenyeji uwanja wao. Wala Simba kesho waje swazi swazi. Juzi leo asubuhi nilikuwa naongea na Mukwala, ananiambia anafunga goli 3. Moja atafunga kama lile la kule, la pili atalifunga na mguu wa kulia, anasema la tatu mguu wa kushoto.
Perfect striker.
Wala Simba waje. Striker bora mwenye uwezo mkubwa.
Huko anasema mechi chape
Unamfananisha na nani?
Tanzania hii.
Pale majirani unamfananisha na nani? Mukwala.
Kwa majirani.
Wewe ile goli alifunga Mukwala, ushahidi nao, viongozi wanne wa Yanga wameshangilia. Wanne.
Kisugu bwana.
Wale sio watu wa mpira.
Mtaje mmoja bwana. Mtaje mmoja bwana. Nani alishangilia?
Injinia kapiga makofi chini. Ka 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 ka. Hapo kanyanyua mguu. Mzee vipi? Ala hapana. Kwa shangilia goli la Mukwala. Asante.
Kisugu, nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana Mpenja TV kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Asante.